Ndugu zanguni, watumishi wenzangu, utumishi wa umma ndugu zanguni unaongozwa kwa sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Stahiki za mtu za serikali hazipotei, lakini zinalipwa kwa mazingira na kwa nafasi ya serikali. Kwa hiyo ndugu zangu, ninasihi muwe na subira, yale ambayo ni ya serikali kuu tusubiri, lakini kama kuna mtu unaona anakudhulumu haki zako, anakutishia, anakutengenezea mazingira magumu, toa taarifa. Umeona jamani, eh? Lakini nimesisitiza kuwajengea uwezo wa kiutumishi watumishi hawa wajue sheria, taratibu za kiutumishi, wajue kudai haki zao. Kwa kila mtu hapa atalipwa fedha zake.
Lakini 24/25 mwenyekiti ulipokea zaidi ya watumishi 20 au walikuja na fedha ya kujikimu, lakini fedha hiyo na yenyewe ilikuja pungufu, ilikuja milioni 15 tu. Kwa hiyo kwenye ile milioni 15 wakalipwa baadhi ya watumishi na wengine wakabaki wanadai. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hii 25/26 umepokea watumishi zaidi ya 80. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeelekeza mkoa kuchukua takwimu za watumishi wote ambao tayari wamesha ripoti, kwa sababu unaweza ukaletea watumishi 100 lakini wakaripoti 70. Kwa hiyo kuchukua takwimu ya watumishi wote ambao tayari wamekwisha ripoti zipelekwe mkoani kwa ajili ya kwenda TAMISEMI kupitia mkoa kwa ajili ya kuandaa malipo ya fedha ya kujikimu.
Idara ya afya na idara ya elimu zote kwa maana msingi na sekondari, fedha zao za kujikimu ajira mpya pamoja na nauli zinalipwa kutokea kwa fedha za kutoka kwa Katibu Mkuu TAMISEMI ambazo hazina wanaingiza kwenye halmashauri. Halmashauri inaendesha mchakato wa kufanya malipo ya hizo fedha kulingana na kiasi kilichokuja na watu walioko. Idara ya elimu msingi walipata fedha sawa na kiasi cha fedha kilichokuja. Idara ya elimu sekondari walipata fedha pungufu ukilinganisha na idadi ya watumishi waliofika. Kwa ndio maana wakalipwa nusu. Na walipolipwa nusu walihoji kwa nini imekuwa hivi, tukatoa maelezo na tukasema ni bora wakaandikiwa barua kwamba unadai kiasi hichi, fedha itakapopatikana unafanyaje, utalipwa. Walipewa barua za kutambua kwamba deni lao ni halali na fedha itakapopatikana italipwa. Kiasi kilichofika kilifika kwa ajira mpya iliyofika mwaka huu na idadi sawa, kwa hiyo wakalipwa kiasi chote kwa wale ambao walifika mwaka huu. Hayo ni kwa maelezo ya idara ya elimu sekondari.
Kwa majina naitwa Mwalimu Theodora Innocent Makanza. Mimi ni mwalimu wa sekondari, niko idara ya sekondari. Kifupi leo tumekuwa na kikao pamoja na mkurugenzi na timu yake. Kuna mengi ambayo tumejifunza katika utumishi wa umma. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni. Kwa hiyo tumejifunza hata namna ya kufuatilia madai, maana ni moja ya mada kubwa ambayo imekuwepo siku ya leo. Tunatakiwa tufuate mfumo au tufuate chain of command. Tumejua ni wapi tunaweza kuanzia na wapi tunaweza kuishia.